Nimekuwa nikimuona mtumishi mmoja ana trend sana mitandaoni saizi, anapiga sana mitume na manabii na amefika hatua anavuka mipaka sasa, anaanza kushambulia hadi wazee ambao tunawaheshimu. Lakini sasa siwezi nikamlaumu sana kwa sababu ukiangalia nature yake huyu mtu unakuta alikuwa ni bondia. Unajua bondia na mtu anayecheza karate ni watu wawili tofauti. Anayecheza karate kuna wakati anafundishwa namna ya kujilinda, ila anapewa tahadhari ya kuto kupigana na watu hovyo. Lakini bondia yeye ukimpa hela ukamwambia piga yule, yeye anachoangalia ni hela, haangalii maumivu anayosababisha kwa wenzake. Mimi leo siwezi nikasimama na kuanza kuwakosoa Waislamu katika uendeshaji wao wa ibada, kwa sababu mimi mambo yao siyajui. Tafsiri ya Uislamu ambayo inaweza ikautoa vizuri hata mbele ya serikali ni BAKWATA, sio mimi Mpentekoste, wala sio mimi sijui nayetokea kwa Teke au wapi, ila BAKWATA wanajua, yani Muislamu anamjua vizuri Muislamu mwenzake. Nimeona klipu ya huyo mtumishi anasema manabii wanahubiri, wanawaambia pokeeni utajiri, alafu nyie mnashangilia, lakini mwisho wa siku nyie ndio mnawapelekea sadaka. Hasa kama kweli wana utajiri ibidi wao ndio wanao wawagaie. Sasa unakuta anavuka mipaka, anaingilia imani isiyomhusu, imani asiyoijua. Sasa huku tunaita ni kuzeeka vibaya. Kwa mfano, lakini huyu mtumishi ukimwona mitandaoni anaomba maombi fulani hivi ya mizaha. Unajua anamletea Mungu mzaha. Zaburi 1:1 inasema 1:1 mpaka 3 pale inasema usiketi barazani kwa wenye mizaha. Kuta mtu amesema, oh Bwana naombea maharusi hao, unayetamani mchepuko shindwa, pumbavu, sijui nini. Vitu kama hivyo kwetu sisi haviruhusiwi, ni mzaha.
Kuna ukaribu wowote kati yako wewe na Nabii Kiboko ya Wachawi, wewe kama rais wa mitume na manabii Tanzania?
Sasa bado sijajua huyu bwana mdogo yupo kwenye kundi gani, kwa sababu babake wa kiroho mimi simjui, cha kwanza. Lakini cha pili amezuka kutokea wapi sielewi, ila kuna msaidizi wake mmoja nafahamiana naye ambaye dakika za mwisho mwisho hapa nimemtafuta sana msaidizi wake aniunganishe naye ili nimuonye kwamba manabii anayoyatoa hayako sawa na abadilishe mfumo wake wa kuendesha huduma, sababu inaweza ikamletea shida. Lakini bado pia hakuleta hakuonyesha.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kufanya mahojiano na rais wa mitume na manabii Tanzania ambaye ni Bashando. Kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Nadhani mtazamaji, kuna vitu ambavyo unatamani kuvisikia. Tutazungumza pia namna Kiboko ya Wachawi alivyofungiwa kanisa lake, lakini pia tutazungumza namna watumishi wa Mungu, yani wachungaji, mitume, manabii, jinsi gani wanatakiwa ama wanapaswa kuheshimiana kwenye huduma zao. Tumeona baadhi ya watumishi wamekuwa na kawaida ya kurusha maneno madongo kwa mtumishi fulani. Kwa hiyo nikaona nije hapa nizungumze na rais wa mitume na manabii Tanzania ambaye ni Bashando, anakwenda kusikika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye PTV Tanzania. Rais wa mitume na manabii Bashando, shalom.
Shalom, habari ya kwako?
Salama kabisa mtumishi, habari ya huduma?
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwanza hongera, umependeza kweli kweli na hili vazi lako.
Namshukuru Mungu, sifa, heshima na utukufu vimrudie.
Mitume na manabii mmekuwa mkipewa lawama nyingi kweli kweli na baadhi ya Watanzania kwamba mitume ni wachonganishi. Hebu tupe ufafanuzi kuhusu hili.
Unajua wakati nakuja hapa Dar es Salaam, Manzese ilikuwa ina sifa mbaya sana, na nadhani mpaka sasa inaweza ikawa na sifa mbaya, ingawa ndani ya Manzese tunaona kuna wasanii wa Bongo Flava wazuri tu wanatokea pale, lakini hapo zamani ilionekana ni mji unaozaa wahalifu, wezi, majambazi, wale Komando Yoso, Panya Road, maeneo yao yalikuwa ni Manzese. Lakini si kweli kwamba wakazi wote wa Manzese wana sifa hizo mbaya. Kuna makanisa yako Manzese, kuna wasomi wanatokea Manzese, Sasa mitume na manabii wanashutumiwa kwa sifa mbaya kutokana na kundi kubwa iliyovamia imani hiyo na kuto kushika ule wito. Kwanza lazima tujue muasisi wa mitume ni Yesu Kristo na muasisi wa manabii ni Mungu mwenyewe. Kwa mitume na manabii wanapimwa kwa sifa za kimungu, na hao wanaoshutumiwa kwa tabia mbaya, nadhani hiyo haihusiani kabisa na huduma zao. Tabia ni ya mtu. Kisoma Isaya sura ya 6 pale mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 6, anasema alivyokufa mfalme Uzia nilimuona Bwana, ndio nikagundua na mimi ni mtu mwenye kinywa kichafu na nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Huyu ni nabii mkubwa sana, lakini anagundua mbali ya unabii wake ana tabia mbaya, lakini anajirekebisha. Sasa sifa mbaya na tabia mbaya huwa havihusiani kabisa na huduma ya mtu. Huduma iko pale, lakini discipline kwa mtu ndio inaweza ikamsababisha tabia yake ieleweke kwa jamii. Kwa leo kuna manabii na mitume ambao wanajua baba zao ni kina nani. Yaani unakuta mimi ni mtume au mimi ni nabii, lakini najua niliokokea kwenye kanisa fulani chini ya mtumishi fulani na nimewekewa mikono ya baraka zote kuendelea na utume wangu au unabii wangu na kanisa ambalo limenikuza. Lakini pia kuna kundi la pili la mitume na manabii ambao walinyimwa nafasi ya kutambulika kwenye dini zao au kwa baba zao, kwa wakatimuliwa. Walivyosema tu sisi ni manabii, sisi ni mitume, wakatimuliwa. Kwa unakuta kwa muda mwingi hadi wamesimamisha huduma yao walikosa malezi. Unakuta mtu ana tabia za ajabu, lakini anafanya kazi nzuri, yani kazi ya kiroho, akikuombea unaona matokeo, unapona, vitu vinafanikiwa, lakini ukimsogelea karibu tabia yake haieleweki. Kwa hiyo unakuta mtu huyu shida sio unabii wake, shida ni kukosa malezi, alikosa watu wa kumsaidia, watu wa kumsimamia. Lakini kuna kundi la tatu la wafanyabiashara. Vijana wametafuta ajira, wamekosa ajira, wameamua kujiajiri kwenye utumishi. Akimwangalia nabii fulani, mtume fulani, anatembea na magari, ana msafara, ana nini, anaamini ni sehemu ya kupiga hela. Sasa hawa ndio wabaya wanaoharibu sifa ya utume na unabii. Sasa wa hivyo ukimuuliza babake wa kiroho ni nani, ameokokea kanisa gani, unakuta hana historia, amechipuka tu kama mchicha, anajilea mwenyewe, anaongoza ibada yeye kama yeye. Sasa utakuta hadi vile vitu ambavyo sio vya kimungu, sauti ya Mungu hajaijua. Kwa hiyo shetani anatumia mwanya huo kupitisha hadi sauti zake, naye anazipokea kama maagizo ya Mungu na kuzifanyia kazi. Mwisho wa siku zinamchafua yeye na zinawachafua hata wale wengine wenye uadilifu. Sasa wazee wetu hawa ambao unasema wanahubiri vizuri, ukiangalia ni watu waliolelewa, wameokoka sehemu, wamelelewa, wamekulia kwenye misingi ya kiimani, kwa wanaenda kama watu waliolelewa. Ndio maana huoni mbwembwe nyingi na ukuti skendo nyingi kwao.
Kumekuwa na baadhi ya watumishi wa Mungu wanakuwa na kauli mbaya mitandaoni. Unakuta mtumishi huyu anamsema huyu, mtumishi huyu anamsema huyu. Labda wewe kama rais wa mitume na manabii Tanzania, una lipi la kuzungumza unapoona watumishi wanarushiana maneno mtandaoni, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake? Hii unaizungumziaje?
Katika Biblia kuna neno linaturuhusu kuonya, linaturuhusu kukemea, linaturuhusu kukaripia. Lakini haya yote tunaruhusiwa kuyafanya kwa kufata utaratibu. Hata mimi nimeona hilo jambo, na kitu ambacho kimenihuzunisha sana ni baada ya kuona watu wa imani nyingine, yani nikimaanisha labda kama nilivyosema hapo awali kwamba mabaraza yako tofauti. Kuna wa Katoliki wana baraza lao, wa Protestant wana baraza lao, watu wa Pentecost wana baraza lao, na sasa hivi mitume na manabii wana movement ya kutafuta baraza lao. Sasa mbaya zaidi katika hilo ni kuona mtu wa baraza lingine au mtu wa imani nyingine kushambulia imani nyingine. Kwa mfano, nimekuwa naona hadi wachungaji wa dini kabisa, unakuta labda ni Mluteri au Moravian, kila siku yuko mtandaoni kushambulia wenzake, kila siku yuko mtandaoni kukosoa mitume na manabii. Utakuta kwenye imani yake hiyo, kwenye dini yake au dhehebu lake, mitume na manabii hawaoperate, hawapo huko. Sasa hiyo inaitwa ni kihelehele, yani pilipili ya shamba inakuwasha wakati yani iko shambani haujaila, lakini inakuwasha. Ile ni kihelehele na kushindwa kujizuia.
Nimekuwa nikimuona mtumishi mmoja ana trend sana mitandaoni saizi, anapiga sana mitume na manabii na amefika hatua anavuka mipaka sasa, anaanza kushambulia hadi wazee ambao tunawaheshimu. Lakini sasa siwezi nikamlaumu sana kwa sababu ukiangalia nature yake huyu mtu unaokuta alikuwa ni bondia. Unajua bondia na mtu anayecheza karate ni watu wawili tofauti. Anayecheza karate kuna wakati anafundishwa namna ya kujilinda, ila anapewa tahadhari ya kuto kupigana na watu hovyo. Lakini bondia yeye ukimpa hela ukamwambia piga yule, yeye anachoangalia ni hela, haangalii maumivu anayosababisha kwa wenzake. Ni kwa mfano mimi ni Mkuria, nature ya Wakuria ni ukorofi. Kwa ukikutana na Mkuria yeye anaona fahari tu kupigana, lakini Mkuria aliyekombolewa au bondia aliyekombolewa utakuta ana star, anajizuia. Maandiko yanasema asiyeweza kujizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Sasa wengine nakuta ni mchungaji lakini bado kuna anahitaji kukombolewa, anahitaji kufanyiwa maombi ya ukombozi ili asili mbaya imtoke. Kwa sababu mimi leo siwezi nikasimama na kuanza kuwakosoa Waislamu katika uendeshaji wao wa ibada, kwa sababu mimi mambo yao siyajui. Tafsiri ya Uislamu ambayo inaweza ikautoa vizuri hata mbele ya serikali ni BAKWATA, sio mimi Mpentekoste, wala sio mimi sijui nayetokea kwa Teke au wapi, ila BAKWATA wanajua, yani Muislamu anamjua vizuri Muislamu mwenzake. Na hii swala la kukosoana watumishi kwa watumishi, mimi nafikiria ni kukosa ukomavu, ila linahuzunisha zaidi ambapo unakuta anayekosoa ni mtu mzima. Unajua kuna umri fulani ukifika ukawa mzee, unatakiwa kuwa na marafiki wengi, unatakiwa kuwa msuluhishi, unatakiwa kuwa mtu wa kuwakusanya watu na kuwaweka pamoja. Usiwe mtu wa kupiga watu. Maandiko yanasema hata askofu hapaswi kuwa mtu wa kupiga watu. Sasa kupiga sio ngumi tu. Hata mitandaoni wewe unakaa kila siku unampiga, umemshambulia huyu, umemshambulia yule. Nimeona klipu ya huyo mtumishi anasema manabii wanahubiri, wanawaambia pokeeni utajiri, alafu nyie mnashangilia, lakini mwisho wa siku nyie ndio mnawapelekea sadaka. Hasa kama kweli wana utajiri ibidi wao ndio nao wawagaie. Sasa unakuta anavuka mipaka, anaingilia imani isiyomhusu, imani asiyoijua. Sasa huku tunaita ni kuzeeka vibaya. Kwa mfano, kwetu sisi mitume na manabii, swala la kuwa mtumishi wa Mungu sio swala la kuchaguliwa na watu kama imani zingine, hasa anaotokea huyo mtumishi. Sisi utumishi ni mtu anachaguliwa na Mungu mwenyewe. Na kitu cha pili kwenye utumishi ambao tumepewa na Mungu, sisi mitume na manabii tunaamini kwamba haustafu, hakuna kustafu. Yaani ukishaitwa na Mungu ukaingia kwenye kazi ya Mungu, mpaka kufa kwako utaendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Sababu tunaamini katika Biblia, kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Nabii Ahia, ambaye huyu hadi alipofuka macho lakini bado alikuwa ni nabii anayeona kiroho. Yaani hainaga udhuru kwenye kwetu sisi kwamba nimefika hatua fulani, sijui nimechoka, sijui nini nini na stafu. Lakini kwenye madhehebu mengine anaweza akastafu, unakuta mtu ameacha kanisa lake anaanza kuchunga mateja. Umeona eh? Oh, mimi nimekuwa kiongozi wa mateja, mara nilipendwa na washirika wangu na wazee wa kanisa wakanipa uchungaji. Sasa kwetu sisi hiyo hatuna, lakini hatuwezi tukaingilia mipaka ya madhehebu mengine na dini nyingine kuhusiana na utendaji wao kazi. Lakini unapokuta dhehebu kama mtu wa dhehebu kama hilo analukia imani ya watu wengine na kuanza kukashifu na kuanza kutukana, na ukiangalia umri wake umeenda, yani mtu lazima umwangalie kwa jicho la tahadhari sana na la kumuogopa. Sababu maandiko yanasema ni afadhali kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Upumbavu, yani upumbavu ni kasoro ambayo inaweza ikasababisha umri wako udharauliwe. Na upumbavu ni pamoja na kuingilia vitu visivyokuhusu. Upumbavu ni kukosoa imani ambayo haikuhusu. Leo hii nikianza kuingilia mfumo wa ibada kwenye makanisa ambayo mimi siyajui, au kwenye misikiti au kwenye nini, nakuwa nakosea kwa sababu lile halinihusu. Mimi napaswa kuangalia mambo yanayonihusu nikosoe. Kwa mfano hata mimi ukinikuta wakati mwingine naweza nikakosoa manabii, nikakosoa mitume, lakini huwezi kunikuta namkosoa shehe kwa sababu imani yake siijui na hainihusu.
Ila ukimkuta shehe ananikosoa mimi kama nabii, kama mtume, unaangalia kabisa huyu mtu hapa kuna sehemu amepungukiwa hekima, sababu anajishughulisha na mambo ambayo hayamhusu na mambo ambayo hayawezi kumsaidia. Sasa mimi usemi wangu ni huo tu, hii swala la kupigana lipo, litaendelea kuwepo, lakini nashauri msuguano wa hoja ama kukosoana kungebezi kati ya watu wa imani husika. Yaani Muislamu amkosoe Muislamu mwenzake, Mkatoliki amkosoe Mkatoliki mwenzake, Mprotestant amkosoe Mprotestant mwenzake, Mpentekoste amkosoe Mpentekoste mwenzake. Kwa sababu ukiingia kumkosoa mtu ambaye haujui imani yake, unaweza kuta unakosoa imani yake, unakosoa msingi wa imani yake. Unaweza kumkuta mtu amevaa gunia, anaomboleza, ukasema huyu ni kichaa, kwa nini anavaa gunia? No, ni imani yake. Kwenye maandiko ipo, kuna manabii, kuna wafalme, kuna watumishi walivaa magunia ili kutubu. Utakuta mwingine anapakwa majivu, sema mtu mzima anaendaje kupakwa majivu pale? Unasema wengine wana degree zao kabisa, wanaenda kutoa hela kwa manabii, ni wapumbavu. Hapana, ni imani. Imani ya mtu ina mtu anapoamini katika jambo fulani linalomletea matokeo, hata uongee vipi hawezi kubadilika. Kwa mimi niseme tu, hasa kwa huyu mtumishi ambaye clip zake ziko mitandaoni na zingine nimeziona ni clip ambazo hata zinanihuzunisha, sababu sisi wa mitume na manabii, maombi ni jambo la muhimu sana kwetu. Lakini huyu mtumishi ukimwona mitandaoni anaomba maombi fulani hivi ya mizaha, unajua anamletea Mungu mzaha. Zaburi 1:1 inasema 1:1 mpaka 3 pale inasema usiketi barazani kwa wenye mizaha. Kuta mtu amesema, oh Bwana naombea maharusi hao, unayetamani mchepuko shindwa, pumbavu, sijui nini, vitu kama hivyo kwetu sisi haviruhusiwi, ni mzaha. Kwa mfano mimi nikiwa mpigana ngumi au niuweke mfano vizuri ueleweke, wale marefa wanaokuwa kwenye michezo ya ngumi mara nyingi marefa na wale waamuzi ni watu wanaojua ngumi, ndio wanajua hapa amecheza vizuri, hapa amecheza foul, hapa ameonea, hapa wanahesabu hadi point, kwa sababu wanahukumu kitu wanachokijua. Au mtu anayeangalia mambo ya mpira, refa, lazima ujue mpira wenyewe. Hauwezi ukatokea leo mtu ambaye hata mpira wa miguu hauujui alafu ukapewa nafasi ya kuwa refari. Kuna kanuni zitakupita pale. Kwa ndio hiyo inayotokea sasa hivi, unakuta mtu ambaye haujui utume wala haujui unabii anajipa kibarua cha kuwakosoa mitume na manabii, anakuwa anapoteza muda, kwa sababu hawa watu hata uwakosoe vipi bado wenyewe wataendelea kushikilia misingi ya kile kitu wanachokiamini. Leo hii anaweza akatokea mganga wa kienyeji akanipa ushauri mzuri tu, ila kwa sababu mimi na waganga tumepishana, ule uganga wake ukawa na doa kwangu, nisiuchukue ushauri wake. Lakini akitokea mlezi wa mitume na manabii akanishauri kitu, hata kama ni cha kawaida, nitakichukua kwa uzito, kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye kwenye field moja. Sasa kukosoana kuwepo, kupigana kusiwepo, lakini hata kukosoana kuwe ni kukosoana kati ya watu wa imani moja, sio imani nyingine ianze kudharau imani nyingine. Ndiyo.
Sasa umezungumza kwamba kuna mtumishi ambaye ni mtu mzima ambaye muda mwingi anakuwa anatoa maneno, yani anaongea sana mtandaoni. Nataka tufahamu kitu kimoja. Wewe kama rais wa mitume na manabii Tanzania, ulishawahi siku moja labda kutafakari ama kuchukua hatua ya kumuita mtumishi huyo angalau labda umkalishe chini kuzungumza namna ya kumpa labda ushauri na nini, kwamba kuna vitu vya kuzungumza kwa watumishi lakini pia kuna vitu ambavyo sio vya kuzungumza?
Nikiri kwamba sijawahi kumuita, ingawa nimewahi kuonana naye kama mara mbili. Lakini katika kumuita mtu na kumshauri unaangalia kwanza umri wake, lakini cha pili unaangalia tabia yake. Tabia ni rahisi sana kufunuliwa na maneno ambayo mtu anayazungumza. Kama kwa umri wake anashindwa tu kujitafakari, akaingia mtandaoni na kuanza kuwashambulia vijana ambao wanahitaji labda busara zake au wanahitaji marekebisho kutoka, yani kurekebishwa. Unajua kukosolewa ni vizuri, lakini mtu anakukosoa katika njia gani? Ukimkosoa mtu kwa staha atachukua ushauri wako na ataufanyia kazi, lakini hakuna mtu anapenda kukosolewa hadharani. Sasa ukiona mtu mwenye hekima, yani mzee ambaye anapaswa kuwa na hekima, mwenye umri mkubwa, ambaye amewahi kutumika hadi kuchunga kanisa, na leo anasimama mitandaoni anashambulia, huwezi ukamfuata kirahisi mtu wa hivyo.
Unaweza kuta hata nikimfuata ndo nitakuwa nimempa labda point ya kunishambulia hata mimi au kunitukana au kuniongelea vibaya. Sababu mimi ninachoamini ni kwamba ukishazeeka unapaswa kuwa mtu wa kuongeza marafiki, sio maadui. Kupunguza maadui, kuongeza marafiki. Lakini ukiona mzee amepambana, anatafuongeza maadui kila siku, anatukana watu kila siku, anakosoa watu kila siku, we mwenyewe unaogopa hata kumsogelea kwa sababu unajua naweza nikafika pale akanitukana. Na unakuta alikuwa bondia zamani. Unaweza ukafika pale unamshauri ukashangaa umepigwa ngumi. Sasa mabondia bwana. Ndio maana kwenye imani yetu sisi huku, ili uwe mtumishi lazima kwanza ukombolewe, kwa sababu maandiko yanasema usiwe mpiga watu. Kwa hiyo tunamuogopa kwanza ni bondia, lakini cha pili hekima hana. Umeona? Hivyo viwili. Unaweza ukashangaa umechakazwa hivi hivi na mitandao ikarusha rais wa mitume na manabii apigwa na mzee fulani, ikawa fedha nyingine. Kwa hiyo unamwacha tu aendelee, ikifika muda wake akajitafakari au familia yake ikamshauri, basi atatulia akae kwenye position kama ya mzee. Lakini kikubwa ni kwamba sisi mitume na manabii tunapenda kushauriwa, tunapenda kuonywa, tunapenda kudiscuss, lakini kwa staha. Kwa staha, usimshambulie mtu hadharani.
Kuna ukaribu wowote kati yako wewe na Nabii Kiboko ya Wachawi, wewe kama rais wa mitume na manabii Tanzania?
Na yule bwana mdogo nani, Dibu anaitwa Dibu sijui Dibu Dominic Kiboko ya Wachawi, hapana, hakuna ukaribu kabisa.
Dominic. Kwa nini na wewe ni rais wa mitume na manabii?
Yule bwana mdogo nimeanza kumuona mwaka jana mwishoni mwezi wa 11, nikitumiwa clip yake akiwa anamtabiria mtu mbele ya mke wake, anasema wewe ni shoga, sijui na bwana wako Buguruni anaitwa George. Nikaangalia clip nikashangaa kidogo, lakini baada ya hapo nilitafuta namba zake za simu nikapata, nikawa napiga namba amezizuia, yani simu zake nyingi anazozitoa hadharani ameziblock. Baada ya hapo nikapata taarifa aliitwa kwenye ofisi ya msajili kwa ajili ya mahubiri yake, na akaonywa na akaambiwa apeleke vyeti vya Biblia vinavyomruhusu kusimamia kanisa, lakini vile vile abadilike, asiendelee na nabii zake zile na mambo ambayo yanavunja utaratibu na yanavunja heshima ya Mtanzania. Kwa mimi nilikaa pembeni kwa huyo dogo kwa sababu nilimtafuta hakuonyesha ushirikiano. Na baada ya muda nilisema no, ngoja nimtafute tena huyu bwana mdogo niweze kuzungumza naye. Nikamtafuta Lutumba. Nilipomtafuta Lutumba, akaniambia ngoja niwasiliane naye, inaonekana aruhusu namba zake zitolewe. Lutumba akaniambia bwana amekamatwa na watu wa immigration siku hiyo. Nikasema tuwasiliane naye tuone tunaweza tukamsaidiaje. Hiyo nakwambia ni mwaka jana mwezi wa 11 au wa 12. Basi baada ya hapo huyo dogo mimi hakuwa na time na mimi, hakunitafuta tena, na nikawa naletewa tu habari zake jinsi anavyoongea pembeni kuhusiana na imani yake. Nikakaa kimya kabisa. Kwa tangu hapo mimi sikuwahi kuwa na ukaribu na huyu dogo baada ya kuona ameni ignore.
Namna alivyokuwa anaendesha huduma yake pale Buza kwa Rulenge, ulikuwa unaonaje zile nabii zake?
Siwezi nikazihukumu zile nabii kwa kusema ni mtu mbaya hafai, lakini kama nilivyotangulia kusema kuna manabii wa aina tatu. Kuna nabii aliyelelewa na wazazi wa kiroho na akabarikiwa kwenda kuanza kazi. Kuna nabii aliyefukuzwa na wazazi wa kiroho akaenda kufanya kazi kwa kununua baba wa kiroho. Kuna maaskofu saizi unakuta hana kanisa, amesajili tu certificate yake, yani ana makaratasi yanayomwakilisha kanisa. Kwa hiyo yule ukienda unampa 50,000 kila mwezi, anakupokea kama mtoto wake wa kiroho. Lakini pia kuna manabii ambao wao hawa wameangalia fursa, wametazama kazi ya Mungu kama fursa, kwao wameingia ili kupiga hela. Sasa bado sijajua huyu bwana mdogo yupo kwenye kundi gani, kwa sababu babake wa kiroho mimi simjui, cha kwanza. Lakini cha pili amezuka kutokea wapi sielewi, ila kuna msaidizi wake mmoja nafahamiana naye ambaye dakika za mwisho mwisho hapa nimemtafuta sana msaidizi wake aniunganishe naye ili nimuonye kwamba manabii anayoyatoa hayako sawa na abadilishe mfumo wake wa kuendesha huduma sababu inaweza ikamletea shida. Lakini bado pia hakuonyesha ushirikiano. Ila kitu ambacho nimekuja kukisikia ni kwamba kuna watu walikuwa wamemfeed taarifa mbaya zangu kwamba mimi ni mtu hatari, sitaki kuwa karibu naye, kwa akawa ananikwepa. Saa nilivyogundua ni mtu ananiogopa, ni mtu ananikwepa, mimi niliamua kukaa zangu pembeni mazima, nikamwacha aendelee na njia zake, na mpaka hapo yamemkuta yaliyomkuta. Mimi siwezi nikamuongelea chochote kwa sababu hatujawahi kuonana naye hivi kwa uso. Namuona tu kwenye TV, nasikia na yeye ananifahamu, ananifuatilia mitandaoni, lakini ukaribu mimi na yeye hatuna, na alifunga mlango wa mimi kuonana na yeye.
Wewe kama rais wa mitume na manabii Tanzania, kitu gani ambacho umepanga kubadilisha ama kuboresha kwenye upande wa manabii?
Kuna wazee wenye heshima, wenye maadili na busara zao ambao wametembea na Mungu kwa muda mrefu, wamefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu. Tukifanikiwa kuwakusanya hawa wazee wakawa walezi wa mitume na manabii, na tukatengeneza bodi au kamati ya nidhamu ikawepo mule, kukawa kuna wazee ambao wana uwezo wa kuwasaidia hawa mitume na manabii, ndio kazi itaenda. Kwa sababu kuna wengine ukiangalia wanafanya kazi nzuri, kazi kubwa sana, lakini kinachowagharimu ni tabia. Na tabia utaangalia shida hii imetokana na kukosa malezi, kukosa watu wa kuwakemea, kukosa watu wa kuwaelekeza. Kwa manabii mimi nawapenda, ni watu wazuri sana, lakini wanahitaji msaada. Wengine wanahitaji msaada pia hata wa kisheria, kufundishwa kwamba usivuke mpaka huu, usivuke hapa ukaenda huku, simamia hichi ambacho umeitiwa. Kwa hiyo tunawahitaji sana wazee, na hiyo ndio imekuwa juhudi yangu kubwa sana ya kuwaweka wazee pamoja. Na wazee hawa wakifanikiwa kuwa pamoja na wakakubali kuwa washauri na walezi wa hawa mitume vijana, hapo tutakuwa tumepiga bao kubwa sana. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikawashauri mitume wote, yani siwezi nikawashauri mitume wote. Kuna wengine wanahitaji kuona mvi ndio wapokee hicho ambacho wanaelezwa. Kuna wengine wanatamani, na sasa hivi kunakuwa kuna ile money minded. Mwingine ili akusikilize lazima aangalie gari gani unaendesha, umaarufu ulionao, una shilingi ngapi kwenye account. Kwa lazima tuwe na wazee hawa wote wenye waliobarikiwa kiuchumi, waliobarikiwa kihekima, waliojazwa neno. Hawa ndio waweze kumonitor hawa mitume na manabii. Unless otherwise tutakuwa tunafanya kazi ya kujifurahisha tu ambayo haitakuwa na matokeo yoyote mazuri.
Tunaona namna mtumishi wa Mungu Mwamposa ambaye anaendesha huduma yake pale Kawe.
Mwamposa naweza nikamuongelea kama mtumishi ambaye amelelewa, kwa sababu mpaka leo najua Mwamposa ni mtoto wa Maboya. Mpaka leo anamheshimu baba yake wa kiroho, lakini pia Mwamposa anaheshimu wazee na vile vile ana moyo wa ukarimu. Hivyo vitu vinampa nafasi nzuri ya kujifunza na kufanya vitu vinavyoeleweka. Sasa mitume wengi nadhani na manabii wengi wana haja ya kujifunza kwa mtumishi kama yule. Na kuna vijana wengine wengi tu wanaofanya vizuri ambao wanaweza akawa ni mfano wa kuigwa. Shida kubwa inayotoka kwa mitume na manabii na kuharibia mwelekeo ni kukosa waangalizi, watu ambao watawaambia bwana, hapa acha, hapa punguza spidi, jambo hili usiliongee tena. Yani watu wa kuwa monitor. Ni kweli tuna Mungu na anatutumia kwa viwango, lakini bado tunahitaji wazee wenye uzoefu. Samuel wakati anaisikia sauti ya Mungu, asingekuwepo Eli, angehangaika sana kumuelewa Mungu. Lakini alivyoitwa mara tatu pale, Eli akamwambia, akampa maelekezo kwamba Bwana sema nami Bwana, ndio Mungu akaanza kuzungumza naye. Hii ina maana kubwa sana. Tunahitaji sana wazee wetu waweze kutushauri. Na matatizo mengi, wewe chunguza mitume wengi ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu, utakuta wako chini ya uangalizi wa wazee. Ni watu wanaojiendea wao. Yani utakuta askofu ni yeye, mchungaji ni yeye, mtunza hazina ni yeye, yeye ndio chief commander. Hakuna ile division of labor. Lakini unakuta pia Hana mtu juu yake ambaye anamshauri. Sasa ukikosa hiyo kwenye huduma unakuwa umeisha. Mimi leo nikipatwa na jambo lolote najua ni kwa mzee gani nikimbilie kwenda kushauriwa. Na kuna wazee wakiniambia hichi kitu acha, ninaacha mara moja. Na sio tu kwenye huduma kwamba ni maaskofu, wengine hadi viongozi. Yaani kuna kiongozi akinipigia simu ananionya jambo fulani, nitaliacha kwa kutetemeka hata kama hajaokoka, lakini naangalia umri wake, hekima yake na mapenzi yake kwangu, anatamani mimi nifike wapi.
Kuna ukaribu wowote kati yako wewe na mtumishi wa Mungu mzee wa upako ambaye anafanya huduma yake pale Ubungo Kibangu, Dar es Salaam?
Siwezi kusema nina ukaribu naye, sababu mtu ambaye uko karibu naye ni mtu ambaye unaweza ukaenda kwake wakati wowote, ukampigia simu wakati wowote. Siwezi kusema nina ukaribu naye, ila najua ni baba. Miongoni mwa mababa, yule ni baba mwenye hekima ambaye amedumu muda mrefu bila kushuka, na ni mtu ambaye anaaminiwa hadi na serikali, na ni mtumishi ambaye ameshikilia misimamo yake bila kuyumba. Kwa mimi naweza nikasema ananifahamu, mimi ninamfahamu. Hakuna mtu ambaye amfahamu mzee wa upako. Kwa tunafahamiana, akiona jambo anaweza akanipigia simu akanionya, au kama ni jema anaweza akanipongeza, lakini siwezi kusema nina urafiki karibu naye kama marafiki. Siwezi kuwa na urafiki na yule, ni baba, ni mtu ambaye namuogopa, sio kwamba ana uwezo wa kunidhuru, ila sipendi kuwazoea wazee wa aina yake kwa sababu moja, ukishamzoea mtu aliyekuzidi neema unaweza ukajitengenezea laana. Kuna mawili, unaweza ukapata baraka ama ukapata laana. Kwa ni mtumishi ambaye mimi namuheshimu na natamani hiyo nafasi ya ukaribu ingepatikana zaidi, isipokuwa najaribu sana, yani nimejaribu sana kumsogelea, ila ni mtu ambaye hasogeleki kirahisi pia. Na akikupigia simu hivi akakwambia kuna jambo A B C D, jua kabisa hilo jambo ni ufunuo ambao amepewa na Mungu, lizingatie na ulishike. Mimi namuheshimu sana mzee wa upako. Yeah.
Huduma yako inapatikana wapi?
Mimi nipo Kibaha, sehemu moja inaitwa Sheli. Ukifika Sheli unawaambiwa wakulete mtaa wa Afande Adija. Kwenye kona tu ya kuingilia mtaa wa Afande Adija hapo ndo kanisa langu liko hapo, wanaita kwa Nabii Bashando.